Katika maisha yangu ya kazi nimekuwa nikiona vijana labda ametuhumiwa, mimi sitaki kuambia kwamba ni wahalifu, lakini ametuhumiwa, anakuja mahakamani, ukimwangalia unamwona ni kijana mdogo, labda kosa lake ni jepesi, anaweza akapewa dhamana, anastahili kupewa dhamana, alafu unamwambia dhamana yako iko wazi, kuna mtu wa kudhamini, anakwambia kwa sasa hivi sina. Kwa nini hamna? Ndugu zako hawajui kama uko mahali hapa? Nakwambia wanajua, lakini hawana habari. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwamba hakuna upendo katika familia yake, si ndio? Ukishirikiana na ndugu zako, ndugu yangu, nikuambie kijana ulioko mahali hapa, hakuna jambo jema kama hilo. Familia nyingi sasa hivi zimekosa upendo. Vijana ndugu hawana upendo. Mmoja akifanikiwa anachomoka, anawasahau wenzake. Lakini nakuhakikishia katika familia yangu mimi ya watoto 11, sitaki kuzungumza mengi, ndugu yangu Mwangalaba amenisaidia. Kale kadogo unakopata ukimsaidia mwenzako unamvuta. Kesho kutwa na yeye akifanikiwa akija upande wako, mnavuta mwingine, anaingia kwenye kundi. Mwisho wa siku wote mnafanya nini? Mnanyanyuka. Hakuna wa kumtegemea mwenzake. Mkiweza kuvutana namna hiyo, mnajikuta mnakuwa kundi moja linalopendana, linalofurahia. Ndugu yako anakuwa ni rafiki yako, ndugu yako anakuwa ndio mfariji wako, ndugu yako anakuwa ndio kila kitu. Anakusaidia ukiwa na mema, anakusaidia ukiwa na machungu, anakusaidia unakuwa na furaha, anakusaidia unapokuwa una shida. Ndugu yako ndio wa kumkimbilia wa kwanza. Hao wengine ni marafiki wa kupita, lakini ndugu yako hutamnunua wala hutamwazima. Ndugu yako atabakia kuwa ndugu yako. Mpende ndugu yako na yeye akupende, na utashangaa upendo huo ni wa ajabu.